Naweza. Nilipokuja mahali hapa nimemuona Yesu. Amina. Maombi ya Jumapili ya juzi. Nilipotoka hapa nimejiwekea utaratibu kwamba inapofika saa 6 wanga naomba, saa zingine naomba mpaka asubuhi au naomba baada ya sasa. Wakati nimelala imefika saa 6, na mwanangu wa pili anaitwa Dickson, wako nje wanakaanga chips, alafu na kijana wangu wa kazi. Sasa wakati natafakari kitandani kwamba nataka nianze kuomba, kumbe jeshi la malaika linapigana vita huko juu kwa maombi ya mahali hapa. Bwana asifiwe. Nimemwona hakika Mungu nilipokuja hapa, japo kao nahitajika sana. Wanajiuliza Makevi uko wapi, mbona huji? Nazugazuga, maana hapa nimenogewa na mahali hapa. Haleluya. Wananitafuta sana kule kao, sio kwamba natamani kutafutwa, lakini ndio wananiulizia viongozi wangu, mashemasi, Mama Kevi hatukuoni, hatuoni filimbi, hatuoni kucheza kwako, maana Bwana ameniita. Mungu anasema mchezeni Bwana mkirukeruka. Oh, na mambo mengi ya kusema, lakini nitazidisha kwa sababu ya muda. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana, wakati nikiwa ndani, kuna vijana wawili wakuli walikuja getini kwangu. Sasa kuna mmoja ni toru sana nilipokuwa naambiwa. Akaja akasimama kwenye geti usiku kwenye saa 7 kasoro. Alafu mmoja amezunguka pale kwenye chips kuangalia mazingira wanangu wanafanya nini. Sasa sio alikuwa anataka ingie ndani, sio alikuwa anataka kufanya nini, mimi sijui. Sasa mwanangu akamuona akamfuata akamwambia, huko unafanya nini getini kwetu usiku wote huu? Yule kijana akamwambia, unataka nini sasa? Unaamua nini? Unataka nini? Akaanza kutoa matusi ya nguoni. Sasa yule mwanangu ikabidi aondoke, maana nilishawafundisha wauni mwenyewe msilipize kisasi, yupo Bwana anayepigana vita yetu. Yule mwanangu alipoondoka, yule kijana ikabidi amfuate, akamwambia, sasa niko getini kwenu, huna uwezo wa kunifanya chochote, nyie ni takataka, matusi makubwa ya nguoni. Sasa watoto hawapendi matusi ya mama yao kutukanwa, wakaanza kutukana matusi yangu ambayo mnafahamu matusi ya nguoni. Walipoanza kutukana, kijana wangu wa kazi akasema, kwa nini unamtukana mama yangu kiasi hicho? Yule kijana akaanza kumpiga. Alipoanza kumpiga, na huyu mwanangu wakaanza kupiga, huyu anapiga, huyu anapiga, huyu anapiga. Akaja mwanamke ambaye ni jirani yangu, ambaye ni adui yangu mimi, akasema, huyu si Dickson, huyu mtoto wa Mama Kevi, huyu si mjakazi wa Mama Kevi, mbona? Akaanza na yeye kushambulia, ambaye ni adui yangu. Mambo ya ajabu sana. Yaani adui yangu mimi, wakaanza kumchangia yule mjakazi. Yaani yule kibaka. Sio alikuwa jambazi, sio alikuwa mwizi, mimi sijui. Mimi nikiwa ndani, walianza kupiga, wakampiga mtu kumua. Sasa mimi asubuhi nasimuliwa kwamba wewe mama hukujua kama mauti ingeweza kutokea hapa nyumbani. Nasema mauti Yesu hangeruhusu kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na mengi ya kusema, biashara zangu zinaenda vizuri, biashara zangu zilikuwa haziendi vizuri.
Amen. Kwani mwanzo zilikuwa haziendi vizuri?
Nilipokuja mahali hapa biashara zangu zinaenda vizuri na okoa muda.
Piga amina.
Oh, haleluya.
Piga Yesu makofi kwa ajili yake. Hebu pande huko juu, nitaka.